Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sir BUJIKU Channel, tuweze kujifunza faida na hasara zilizoko ndani ya neno msamaha. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, naomba usubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapotoa somo jipya. Naam, kwa ufupi naomba tuangalie nini maana ya msamaha. Msamaha ni hali ya kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako mwenyewe. Msamaha ni kitendo cha kurudisha uhusiano wa awali uliovunjika. Yaani kusamehe ni kumfutia mtu hatia. Kifungo kibaya ni kile cha kutokusamehe na kusahau yaliyopita. Kwani kutokufanya hivyo unaruhusu maneno ya watu yauwe ndoto yako. Samehe tu hata kama aliyekukosea hajakuomba msamaha. Kwani kukaa na kinyongo ni njia nzuri ya kujinyonga pasipo kutumia kamba. Halafu, kwani ukisamehe unapungukiwa na nini rafiki yangu? Katika kusamehe kuna faida kedekede. Moja, tunasamehe ili tuwe na amani. Mbili, tunasamehe ili tuwe na afya njema. Tatu, tunasamehe ili tuwe na furaha. Nne, tunasamehe kwa sababu kusamehe ni tabia ya Mungu. Tano, tunasamehe ili tuweze kusamehewa. Katika hili unapaswa kusamehe kwa faida yako mwenyewe na sio kwa faida ya mkosaji. Halafu ukisha samehe, mwachie Mungu apambane na watesi wako. Alisema Mwalimu Atupele. Kuwa mtu wa msamaha, kwa sababu kutokusamehe kuna kufanya uwe mtu wa hisia tofauti tofauti na watu wengine. Sikiliza hasara za kutokusamehe. Moja, kutowasamehe watu kuna kufanya ujikinahi wewe mwenyewe. Utajiona wewe ni mtu ambaye haustahili kuwepo hapa duniani. Utakuwa unakaa peke yako peke yako, huna furaha, amani na upendo. Maisha yako yanakuwa yamejaa sumu na majeraha moyoni. Unakuza ugonjwa wakati dawa yake ni ndogo na tena inapatikana bure, ambapo ni msamaha tu. Mbili, kutokusamehe kuna kuongezea maadui katika maisha yako. Hebu jaribu kuangalia katika maisha yako, yule anayesamehe na asiyesamehe, nani anakuwa na maadui wengi? Utaongeza maadui na utavunja uhusiano na watu. Hivyo utakuwa unaishi maisha ya umimi, yaani ubinafsi. Tatu, kutosamehe kunawafanya watu kukimbia makazi na ofisi zao. Kwa mfano, watu waliokosana na hawataki kusameheana huwa wanaishi maisha kama ya paka na panya. Akimwona mwenzake huyo anakuja, anakimbia. Kama yuko nyumbani, anakimbia. Kama ni njia, anabadilisha uelekeo kabisa ili wasionane na kusalimiana. Unakuta watu wengine wanakimbia kabisa ofisi zao kwa sababu ya kutokutaka kusameheana. Leo jiulize, kwa nini uendelee kuishi maisha hayo? Tafakari akilini na kuzamilia moyoni. Fanya maamuzi hima na chukua hatua sasa ya kusamehe kabisa. Hebu chukua simu yako leo, wapigie wote waliokukosea, waambie mmoja mmoja, nimekusamehe rafiki yangu, tena nakupenda sana. Halafu uone utakavyoishi kwa furaha kama nguruwe. Nguruwe anachukiwa na dini nzima ya Kiislamu, lakini mpaka leo ananenepa tu kwa sababu toka dunia imeumbwa nguruwe hajawahi kusikiliza ya watu. Anachojali yeye ni kula maisha, kisha kuzaa watoto 20 kwa mkupuo ili amfurahishe bosi wake na maisha yaendelee. Samehe bila kuchoka. Rejea Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 12. Hapo hapo rejea Mathayo 18 mstari wa 21 hadi wa 35. Samehe, samehe, samehe 7 mara 70.